La siku hivi leo tunaipata kitabu cha Zaburi 86 aya ya 6. Anasema hivi: Ee Bwana, uyasikie maombi yangu, usikilize sauti ya dua zangu. Siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia ewe Bwana. Endelea kusema hivi, usikize sauti ya dua zangu. Anaendelea kusema hivi, fungu linalofuata pale chini anasema hivi kwamba E Bwana, mataifa yote uliowafanya watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina langu. Nane anasema hivi, ambapo anatia upato na kuweza kuongeza uzito, anasema kati ya miungu yote hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako. Mtazamaji, Daudi akiwa shujaa, akiwa mfalme, akiwa kijana aliyekuwa na sura ya kupendeza, sauti ya ninga ya Daudi, akafika mahali akasema kwamba analiomba dua, anasema Bwana, sikia kilio changu, sikia dua langu niombapo. Ninajua ya kwamba hakuna kiumbe chochote duniani, hakuna miungu yeyote inayoweza kutenda makuu kama utendavyo. Daudi alipoendelea kuwa akiomba, akasema, akiangalia msituni, akiangalia viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu, hakuna cha kufananishwa na Mungu. Daudi alipoendelea na kuzidi kuomba, akifanya dua kwa Mungu ili Mungu asikie dua lake, kwa uhakika Mungu yu mwaminifu, alisikia na akajibu dua la Daudi. Usiku wa leo, ni lipi hili ambalo umeliomba kwa miaka mingi? Ni lipi hili ambalo mpaka unafika mahali pa kukata moyo, kukata tamaa? Yaani ukiangalia unaona limekuwa ni jambo nzito lako kulitanzua. Mungu anaweza, na hilo ndilo wazo la siku.